Story gani iko nyuma ya huyu mama ambaye anaokota makopo? Nini? What? Mbona maajabu? Inatisha kidogo. Huyu mtoto anakoswakoswa na gari hapa. Mama anashtuka, anamkimbilia mwanaye. Je, kuna story gani nyuma ya huu mzigo? Hakikisha unafuatilia mwanzo hadi mwisho. Like, comment, lakini pia share na wana. Huyu mwenye gari akashuka kaanza kuwagombeza. Matusi kibao, yale ya nguoni, ya kichwani, dharau kibao, yani kila kitu ambacho kilistahili kwa huyu pangu pakavu tia mchuzi alikipata. Mwamba kazama ndani ya gari akatereza. Okay, mama ikabidi sasa aanze kumwelekeza mtoto wake. Akamwambia, sikiliza, nilikwambia unapovuka barabara angalia kulia, angalia kushoto, alafu kisha vuka. Lakini wakati wote anaelekeza hivyo, kuna mama wa kitajiri hapa alikuwepo kuwa anaangalia hawa watoto. Mara ghafla kuna kumbukumbu inamujia, anashtuka, anaogopa, inatisha, anagombana, analia. Huyu mama anakumbuka nini? Nini kilimsibu kwenye maisha yake? Basi bana, acha tuendelee. Wakati uko hapa, kuna mtoto wake wa kumwita Nicole. Akafungua dirisha, akaangalia nje, akachukua kopo akalitupa chini, anadharau kichizi. Sasa huyu mtoto wa pangu pakavu tia mchuzi wa kumwita Chidima akakimbilia lile kopo na kisha kaenda kalichukua kampelekea mama yake. Nicole akamuuliza, mama, hapa hakuna jamu, hakuna magari mengi, tunaangalia nini? Mama akasema, ah, samahani, kuna kitu nilikuwa naangalia tu. Ikabidi sasa awashe gari ateleze na hii familia ya pangu pakavu tia mchuzi iondoke. Agnes akamwita mama yake akamwambia, mama, mbona nilikuwa naangalia wale pangu pakavu tia mchuzi maskini? Unasema nilikuwa najaribu kuvaa viatu vyao. Unavaa viatu vyao kwa nini? Maskini, eh? Nicole, usiseme hivyo. Ndiyo mama, sijapenda hasa ulivyokuwa unamwangalia yule mtoto wa kike. Hapana, sio hivyo mwanangu. Mimi nilikuwa najaribu kuvaa viatu vyao tu. Haya mama, basi nipeleke nyumbani tu, mimi nimechoka. Huyu Nicole na shida. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Huyu mama alilitambua hilo. Kwa hivyo akawa anatafuta mtaani, jalalani, ili mradi mkono uende kinywani. Lakini bado maisha yalimsaliti. Akachakalika, akahangaika, maisha yakampiga. Leo hii akiwa kwenye dustbin moja hivi, akaja dada mmoja anafoka kutokea mbali. Huyu mama hajamuona. Mara wanashtuka. Bidada anafoka kinoma. Anaambia, sikilizeni, mnafanya nini hapo? Mama anasema tunatafuta chochote kitu. Hakuna chochote kitu hapo. Lakini kipo. Nimesema hakuna. Ila nimesema ondokeni. Basi bana. Ikabidi hii familia hapa pakavu tia mchuzi ifukuzwe. Mama akamchukua mwanae na kisha wakajichenga. Kweli maisha ni safari, ila hawa watafika wamechoka. Okay, kwenye hii familia ya kitajiri, huyu mwamba kumwita John alikuwa ameleta chochote kitu kwa house girl ili afanye manjumati. Akafika hapa Nicole, akamuuliza, mbona nilikuongelesha hujanijibu? Fata biashara zako. Nicole anajibu jeuri, nimekwambia fata biashara zako. Wewe mtoto, hivi unajua mimi ni mkubwa? Ama unaleta jeuri jeuri tu? Huyu house girl akamsalimia Nicole. Nicole naye akamwambia, sikiliza, nawe fata biashara zako humu ndani. Basi samahani. Fata biashara zako nimesema. Kwanza umepika nini? Nimepika mayai. Akadondosha begi chini. Umepika nini? Nimekwambia mimi sipendi mayai. Hivi una akili au kichwa chako hakina akili? Mara kafika mama. Mbona unagombana na mfanyakazi? Mama, huyu hana akili. Nimemwambia mimi sili mayai, amepika mayai. Ah, lakini unakula, si ndio? Uwe mvumilivu. Hapana mama, mimi nimeshasema sili mayai. Mama akamwona huyu mtoto jeuri. Akasema basi. Mama akasema nyamaza. Mtoto akakasirika, akachukua begi na kisha akajichenga. Mama yake na Nicole kabaka anaomba msamaha kwa huyu house girl wa kumwita Holo. Anamwambia samahani. Holo akasema okay, amna shida, akajichenga. Huko mtaani kwenye familia pangu pakavu tia mchuzi, huyu mtoto anatia huruma, analia tu. Mama anamwambia tafadhali nyamaza. Mtoto anasema mama, tutaishi hivi mpaka lini? Mama anasema tafadhali mwanangu, tulia, tutapambana, tutapata. Mama, mama. Mama, mimi mwenyewe natamani hata kwenda shule, maisha ni magumu. Mama anasema nitatafuta kazi, nimejaribu kutafuta nimekosa, tafadhali. Lakini mama, mimi natamani kurudi shuleni. Yaani hii inamuumiza mama kuanzia moyo, mishipa, ufahamu na kila kitu. Huku kwenye familia ya huyu ambaye ni mboga saba, analetewa mayai analia. Mama akaingia chumbani kwake. Mtoto anajibu jeuri, anasema mama, huyo ni house girl tu, tena mfanyakazi wa ndani, hana akili, lazima nimjibu ninavyotaka. Mama anamwambia sikiliza, nyamaza, siwezi kuvumilia kuona ukileta dharau. Kwa hiyo mama unanitukana kwa sababu ya house girl, si ndio? Sasa mama akamsogelea mwanae, akamwambia sikiliza, wewe ni mtoto, siwezi nikawa nashuhudia wewe kuleta dharau, sawa?
Hivi unaelewa? Mtoto akasema mimi sitaki kusikia. Mama kamuuliza, sikiliza. Kwanza naomba daftari lako nione. Anasema mwalimu alikusanya, alisema mpaka kesho. Mama akasema okay sawa. Kisha mama kajichenga. Huyu mtoto kabaki hapa, anafungua begi lake. Nini? Anataka kutuonyesha nini tena? Bana akachukua daftari lake. Basi na sisi tunaona ni 0 juu ya 10. Yaani huyu mtoto ni hopeless kabisa, akili yake upepo. Basi bana, huku nje kuna gari moja kari inaingia. John amefungua geti, gari inaingia ndani inapaki. Nani yuko ndani ya gari? Nikukumbushe tu kabla ya kuendelea, hakikisha umesubscribe, like, lakini pia usisahau kuacha comment. Huyu ni baba yake na Nicole. Huyu naye ni wa kitajiri. Kwa anafika hapa nyumbani kwa kina Nicole, anakutana na mke wake, wanasalimiana, wana wao, wanapiga story, wanaenjoy maisha safi kabisa. We, acha bwana. Mkiwa na hela muda wote nitabasamu. Mwamba kajichenga kaingia chumbani. Sasa huyu house girl wa kumwita Holo anaingia chumbani kwa Nicole. Anakutana na kile kitabu ambacho alikuwa anaangalia Nicole. Anakiangalia, anakuta ni 0 juu ya 10. He? Huyu mtoto jamani, huyu ni bongolala. Nicole anatoka kuoga, anafika na mnyang'anya kitabu chake. Anamwangalia anasema, nani amekuruhusu kwanza kuingia kwenye chumba changu? Alafu nafika unaangalia vitu vyangu. Ikabidi huyu dada wa kazi awe mpole, lakini yakamshinda kumeza. Akayatema akasema 0 juu ya 10 Nicole, yani wewe kilaza. Akamchukua, akamnyanyua, akamsukuma, akamtoa nje. Huyu mtoto jeuri, we, moto wa kuotea mbali. Tunarudishwa huku mtaani kwenye familia Pangpakavu ya mchuzi. Leo hii huyu mama alikuwa yuko anaandaa chochote kitu. Mara wakaja wenye nyumba bana. Sasa huyu mshikaji inaonekana alimpangisha huyu mama wa Pangpakavu ya mchuzi nyumba kimagumashi yani. So leo hii alikuwa anamkana, anamwambia mimi sijampangisha nyumba huyu mtu. Mama anasema wewe hapo nimekuwa nikilipa naye 25, alafu unaniambia kwamba unijui. Huyu mwenye nyumba ikabidi sasa aanze kumfukuza huyu jamaa, sijui ni dalali. Basi bana, huyu jamaa baada ya kumluka huyu mama, yeye mwenyewe akawa kwanza kusukuma vitu vyake, anamwambia toka hapa, mimi hatujaelewana chochote. Sasa huyu jamaa akawa anapiga simu polisi. Sasa mama kuona hivi akaona achachukue kilicho chake na kisha jichenge. Basi bana, akachukua sufuria lake akaliweka pembeni, akakusanya vitu vyake, lakini akamfuata huyu jamaa ambaye alikuwa anamlipa kodi, akamkwida, akamvuta, akamwambia yani wewe wakunisaliti, unasema hujui chochote. Basi bana, lakini kwenye familia hii ya kitajiri leo hii walikuwa wanagonga chairs. Ndio ile msemo unasikiaga kwamba wakati wengine wanalia kuna wengine wanacheka. Sasa huyu mtoto Nicole anasema, mama, sasa hivi nafurahi kabisa, mimi ni mmoja kati ya watoto wa kitajiri. Lakini anamwambia hapana, unapaswa kuzungumzia masomo yako na mwalimu, sio kuzungumzia masuala hayo. Mama anasema lakini pia mwalimu wako analalamika, anasema hufanyi vizuri. Lakini mtoto anasema yule mwalimu ananichukia, mimi ninafanya vizuri. Mama anamuuliza, kwa hiyo umepata ngapi? Anasema 10 ya 10. Nini? Baba naye anashangaa, 10 ya 10? Akamwita mfanyakazi wao wa ndani, akamwambia Holo, njoo emka tuletee kitabu cha Nicole. Ikabidi sasa Hall aende kuleta kitabu cha Nicole. Nicole mwenyewe anabaki anajiuliza, itakuwaje hapa? Sasa huyu bidada anajua kwamba Nicole anapataga 0 juu ya 10. Akaja akachukua begi, kisha akachukua kitabu, akaamua kuchukua kile kitabu na kukipeleka kule alikoulizwa kupeleka. Akafikisha hapa, akamkabidhi mama. Mama akafungua, akaangalia. Sasa baba naye anasubiri, anamuuliza amepata ngapi? 10 ya 10. Wakawa wanagonga tu mkono hapa. Lakini mfanyakazi wao ndani anajua kila kitu. Akawa anamwangalia tu. Akamwagiza, nenda kaniletee kitu kule ndani. Watu wakashangaa, kitu gani tena? Kumbe alimfukuza tu kijanja. Sasa kaanza kukumbuka. Kuna mida fulani hivi ya usiku alikuja akachukua hilo daftari akaanza kujisaishia. Baada ya kujisaishia kaandika 10 ya 10 vema. Akili ya kibongo kabisa hii. Huyu atakuwa mbongo aliyechangamka. Basi bana, akatulizana. Okay, hii familia Pangpakavu baada ya kufukuzwa walikuja wakalala hapa. Mtoto anaamka, anamwambia mama, kwa hiyo hapa ndipo ambapo tutakuwa tunaishi sasa baada ya kufukuzwa. Mama anasema hapana, tutaishi tu hapa kwa muda. Sasa mwanangu. Mtoto anasema mama, tutafute sehemu nyingine. Ona kwanza mbwa walivyoniuma. Ninaumia mama, ninateseka. Mama anasema tafadhali, kwanza chukua haya hapa maji, nenda ukajisukutue, alafu baada ya hapo urudi ukachukue mkate ule, sawa? Basi mtoto akafanya hivyo. Akamaliza akaja akakaa hapa.
Ikabidi sasa mama ampe mkate, mtoto akapata chochote kitu. Jamani, tuwaheshimu mama zetu. Yaani hajala lakini kampa mtoto. Okay, tunarudishwa kwenye hii familia ya kitajiri. Sasa leo hii huyu dada wa kazi alikuwa anasalimiana na bosi wake. Akataka kumwambia ukweli. Akamwambia, madam, kuna kitu nataka kukuambia. Hivi unajua Nicole anakudanganya? Siku moja nilikuja, nilikuwa ninaingia ndani, nikamkuta yuko anajisaishia. Yaani alipata 0 lakini anaandika 10 juu ya 10. Nilivyomwambia akanifokea na kisha akachukua begi lake na akaamua kuondoka. Yaani anakudanganya kabisa. Sasa kaikabidi aende kuchukua daftari zake alete hapa. Akapewa mama ili akague. Mama naye akaanza kukagua kimoja baada ya kingine. 0 juu ya 10. Lingine 2 juu ya 10. 1 juu ya 10. He, huyo house girl akaanza kumwambia ukweli wote. Mama mwenyewe anashangaa. Lakini huku nje ndo watoto sasa wanatoka vacation na baba yao, yani wametoka kwenye sehemu za kutembelea. Sasa wanakuja wanamkuta mama tayari amekwisha kufika nyumbani. Mama anamwambia, ehe, bingwa wa kudanganya, niambie hii nini sasa? Yaani unapata 0 juu ya 10, somo lingine 1 juu ya 10, somo lingine 2 juu ya 10. Ndio nini? Huyu mtoto anamwangalia house girl, anajua ndo akachomesha. Anasema samahani mama. Hakuna vya samahani. Nini sasa hiki? Unadanganya tu. Pumbavu, tena leta vitu vyako hivyo. Akachukua vitu ambavyo alikuwa amenunuliwa, kisha akachukua na vilivyo vyake akaamua kujichenga. Sasa huyu mtoto akabaki anamwambia house girl, sikiliza, wewe hujui unachokifanya. Haki ya Mungu ninakwambia, humtapakimbia, utapachukia. Akamnyang'anya begi lake na kisha akachukua vitabu vyake akaamua kuondoka. Huyu dada wa kazi akafikiria utani. Huyu mtoto anaitwa Kate. Akabaki anamcomfort, anamwambia pole dada, sawa eh? Akamkumbatia. Huyu mtoto wa kiume hana shida kabisa. Sasa leo hivi mbwanga vilianza. Huyu house girl amepika na kuta kwenye sufuria maji yamejaa. Anajiuliza nini jamani tena hiki? Akaenda kwa bosi wake akamwambia, bosi, nilikuwa nimeweka chakula huko ndani lakini sasa kuna mtu kaweka maji. Bosi anasema, kwa siku hizi mnapika mkiwa wawili? Huyu mtoto anasema, hapana, nilimwona mwenyewe akiweka. House girl anashangaa. Anasema ya kweli hayo? Anasema hapana bosi, mimi sijafanya chochote kabisa. Akamwambia sikiliza, likijirudia hili ninakufukuza kazi. Mshua akanyanyuka kisha akamwambia atawapeleka kula huko nje. Akamuuliza, wewe kwa nini umefanya hivyo? Akasema nilikwambia humu ndani tutapakimbia. Si umeanzisha vita nitaimaliza. Kata anasema dada, sio vizuri. Anafyonza, lakini house girl naye anajichenga. Bana we. Siku chache baadaye huyu house girl alikuwepo ameenda kumwangalia John, huyu mlinzi. Akakuta ndani kwenye nyumba ambayo anaishi John, yani kwenye chumba cha John kuna mwanamke. Akatoka. Ila yuko njiani tu anakutana na John. Anamwambia sikiliza, wewe sasa hivi unaleta wanawake ndani, si ndio? Nimekuchungulia nimeona mwanamke. Sasa John akakasirika akasema sikiliza, fuata biashara zako. Acha kunifuatilia kabisa, unaelewa? Kama ukiendelea kunifuatilia nitakukumuta makofi mimi. House girl akaona ikabidi ajichenge. John naye akasepa. Bwana we, mambo haya. Sasa mida fulani hivi ikabidi aende kuchukua nguo za huyu Nicole azifue. Nicole anamwambia sikiliza, nisubiri nichezee mdori, nikimaliza utachukua. Anamwambia mimi siwezi nikasubiri, kama hutaki kusubiri nenda utarudi. Ikabidi sasa mlazimishe kumvua nguo. Akaanza kupiga kelele Nicole. Sasa kupiga kelele hivi baba yake akaja. Akamuuliza nini? Nicole anasema amenipiga. Dada wa kazi anasema hapana, mimi sijampiga, amenipiga hapa. Wewe unampiga mwanangu? Hapana, mimi nilikuwa nachukua nguo. Wewe toka hapa, nimekufukuza kuanzia leo. Nimekufukuza kazi. Akamtoa nje na mabegi yake. Basi akafika hapa mama yake na Nicole. Anamuuliza nini kinaendelea? Anasema mimi nilikuwa nataka kufua nguo. Anamwambia nyamaza, amempiga mwanetu kabisa, mimi nikiwa nashuhudia. Angalia. Johnny, njoo. Chukua hii takataka, toa nje. Anaomba msamaha. Sasa John wanabifu na huyu dada, kumbuka. Akamchukua, akamnyanyua, akamtoa nje. Je, unadhani nini kitafuata kwenye sehemu ya pili ya mzigo huu wetu safi? Hakikisha umesubscribe, like na pia comment. Bye bye.